Ndio ile wanasema kwamba kitu kizuri ndugu yangu ni
Haraka. Kitu kizuri inabidi ukipe nafasi.
Twende slow slow fulani.
Ya, na sisi tukipa nafasi ndugu yangu tunamshukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu unajua ukitoa ngoma ukiona unapata trending namba 1 sehemu zote.
Hebu ngoja kwanza, wapi la wapi, wapi la wapi sasa hivi mnakimbiza?
Boomplay namba 1, YouTube namba 1, Kenya tuko namba 4, Qatar tuko namba 1. Bro.
Watu ambao waongee Kiswahili wote.
Yaani watu hata hawajui kama Qatar huko nadhani hawajui kabisa, lakini tuko namba 1.
Kiswahili hakipo sana.
Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi na timu yangu yote.
Yeah.
Asante meneja Walter, meneja Steve, captain, timu yangu inafanya vizuri, inajitahidi. Nadhani muunganiko huu tunaweza kufanya kitu tofauti kabisa baadaye.
Yeah.
Yep.
Okay, sawa. Kwa upande wa najua kazi zote karibia anazozifanya Tunda, not karibia, nadhani ni zote anazozifanya unazipambania sana kwa kiasi kikubwa. Mpaka mnakamilisha hii project imeingia trending na sehemu zingine zote, ambapo najua huenda pia kwenye ngoma ambazo alishawahi kuzitoa huenda hii ikawa imeandika rekodi. Kwanza nifahamu hilo, hii ndo ngoma ya kwanza kuandika rekodi kubwa ama kuna nyingine ambayo iliwahi kujitokeza ya Tunda?
Labda miaka ya nyuma, lakini tangu nilivyoanza kufanya naye kazi mimi, hii ndo ngoma ya kwanza, sababu sisi management yetu ndo ya kwanza kufanya na Tunda kazi hii. Yaani ndo kazi yetu ya kwanza.
Kwa naweza,
Anafanya mwenyewe Tunda kama Tunda.
Okay.
Yep. Sasa hivi hii ndo ngoma yetu hii ya kwanza kufanya sisi.
Tunda inabidi waheshimu vijana.
Kuna mtu anaitwa manager Walter, manager Steve, hao watu wabaya hao. Hao watu wabaya kabisa.
Inabidi
Yaani hao wakikaa wakwambia tu bwana bro hapo kuna hiki bro hapa, yani hao ndo wacheza mitandao. Unajua vijana ndo wacheza sana mitandao.
Yeah, kabisa wanaangalia.
Mimi na Tunda tushiki sana simu. Lakini vijana kuna mtu anaitwa manager Walter na manager Steve, wao muda wote masaa 24 mpaka simu zao zinaisha chaji. Muda wote wako hapa.
Wanaperuzi nini kinaendelea?
Unajua Katari kuna kitu gani, Kenya kuna kitu gani, bwana hapa, bwana bro hapa mbona hivi una hiki? Hapa kwa hiyo mimi nawashukuru, nadhani kapteni pia nadhani tutawapa muda wao kuwashukuru zaidi vijana wetu, ila waongeze na wao nguvu zaidi. Kwa sababu kikubwa tarehe 25 sisi tutaachia albamu yetu na EP yetu ya Captain ambayo ameshirikisha watu kama watano hivi.
Yeah, sure. Album tena. Bwana.
Yep.
Yaani hamtaki kupoa.
Hatupoi huyo.
Hii management lazima inyoke.
Yeye hatupoi kwa sababu kwenye albamu kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Darasa, kuna Spark, najua watu wengi sana wana hamu ya kumsikiza Spark.
Bwana. Bwana. Oh. Yeah, kabisa.
Kuna Chidi Benz, yeah, kuna Nay wa Mitego.
Kumekucha. Kumekucha.
Yeah, kwa hiyo nadhani EP fulani hivi ya ki Badman fulani hivi.
Kibadi mani tena.
Yeah.
Okay, sawa. Nadhani Mwanasibiri umesikia vitu vingi kutoka kwa manager na kuna mambo mengi sana ambayo amefunguka kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza na vitu vingine. Kwenye EP umetugusia kidogo kitu ambacho ningetamani kukifahamu. Jana kwenye exclusive interview wakati anaifanya alisema Harmonize ni mtu real. Wewe umefanya naye kazi pia kwenye hii nyimbo. Hebu unamwelezeaje wakati mnashuti ngoma, namna ambavyo alikuwa anashiriki, uhalisia wa maisha yake ukoje mpaka anakaa kwenye hiyo ngoma inakamilika? Tunda ituambia ni mtu real sana, ila wewe unawezaje kumuelezea?
Mimi nadhani Tunda kashamaliza.
Kashamaliza.
Mimi nadhani Harmonize haigizi mkubwa. Unajua kuna vijana wetu wengine wakishafika hatua ile. Sababu sisi watu tumetoka kwenye umaskini tunajuana. Kama mimi Chambuso tunajuana nao, tunajuana na vijana wengi tangu tuko kule, tangu tunapanda daladala. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukutana naye unaona ah, huyu ndo kaniona leo au kitu gani? Unajua mpaka mwenyewe roho yako inakuuma, huyu jamaa kaniona leo au kitu gani?
Anazingua.
Maana wewe unaweza kumfuata hivi mwanangu, ah, poa poa bro. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi nadhani jamaa sijakutana naye miaka mingi, unaweza, lakini nilipokutana naye kama tulikutana jana. Na hata Tunda alishangaa, ah, huyu jamaa mbona yuko hivi, mbona yuko charming sana nini, nikapitiliza ule furaha imepitiliza, unajua kitu kama chake.
Okay. Alichukua kitu kama chake.
Ndio maana hata Tunda ameongelea vizuri. Kwa hiyo sisi tumshukuru kama management ya Tunda, tunamshukuru sana Harmonize kwa hiki alichofanya kwetu sisi, kwa sababu hatujamlipa chochote, lakini ameweza kufanya video, kufanya audio pasipo kuuliza hata hela ya vocha. Jamani mimi nafanya hiki jamani, kuna hela umeme kwa studio, hajauliza chochote.
No.
Kwenye video hajauliza chochote, kaja na nauli yake, kaondoka na nauli yake. Na isitoshe yeye ndo alitoa hela nyingine ya video, yeye ndo kajazia.
Alisupport.
Yeah. Yeye ndo kajazia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mungu amjalie. Yep.
Nadhani hapo hatuna cha kuongea zaidi ya hicho ambacho umekiongea, lakini kwenye wakati tunaenda kumaliza, Chambuso, ningetamani kufahamu ugumu ambao binafsi umekutana nao kwenye hii video. Najua kitu kizuri kama nilivyosema, kushuti mara mbili, lakini pia Konde kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kitu gani ambacho wakati unapiga unaweza ukasema da, kiukweli ndugu yangu video imetoka ni kali, ila imenitesa hapa na hapa?
Mtu alionitesa, kuna jamaa mmoja anaitwa Ngota.
Ngota.
Ni director wa hii video.
Kila nikitaka video karibuni wiki mbili, mpaka nilisema sasa huyu jamaa huyu nitamletea Badman kweli sasa. Sasa video tayari tusharudia kama mara 8. Kwa kama hiyo mara 4 tusharudia, alafu bado video hatupewi. Tukamfuata paka home, ni mwanetu atemeke, tukamfuata paka home wapi? Tukimpigia simu apokei. Mwanetu tuka tunahisi video imefutika tena au kitu gani? Kwa hiyo jamaa Ngota kidogo alinitia kidogo simanzi kwenye hii video.
Ah, okay. Unajua ni mpaka nikawa najiuliza, okay. Do, kwa hiyo kushuti mara mbili kuedit akawa pokei, lakini sikimetoka kizuri ama alikuwa anataka pate cha kwake.
Nashukuru alikuwa amechelewa sababu ya hivyo hivyo, alikuwa anasema bwana kila nikiedit nilikuwa natafuta kitu kizuri zaidi, ili mradi msinirudishe tena.
Yeah, sure.
Na kweli amekuja tujamrudisha tena, akamwambia bwana hiki kitu kiko bomba. Yep.
Kwenye swala la gharama ambazo si lazima uzitaje sana, ningetamani kufahamu kwa sababu tumeona kuna video nyingi ambazo zimekuwa zikishutiwa ukiachana na hii ya Badman. Kwenye swala la gharama huwa mara nyingi inawaumiza kwenye mambo gani wakati mnashuti? Yaani wapi ambapo panakulaga hela nyingi? Setting, yale madude, maminyororo, kukodi vitu kama bunduki nimeona mle ndani. Wapi mara nyingi huwa panapiga hela nyingi?
Mimi nadhani kwa sababu video hii vitu vingi sana tulimwachia Ngota.
Mmempa bajeti.
Tulimpa bajeti nzima bwana, kiasi fulani, bwana, kiasi fulani. Mzigo wako huu sitadili na sehemu nyingine.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nadhani haijatusumbua sana kwa sababu tulikuwa teamwork, yani watu wote tuna nanilia yapo.
Nashughulika.
Ya, kwa hiyo hatujapata sana changamoto. Changamoto hizo kurudia tu sometimes sababu clip za kwanza Tunda zilipotea kabisa nyingine. Kwa hiyo turudie tena, kwa hiyo tulipe tena watu wa drone, watu wa nini tulipe tena. Yeah, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo tu.
Okay, tumalizie na hili. Kwenye ile video imefumua views wengi. Nakumbuka ndani ya masaa mawili wakati mimi naitazama ilikuwa imeshaingia trending namba 29 ndani ya masaa mawili. Sasa sijajua kama iliingia trending kabla ya masaa mawili, lakini mimi nilipotazama ilikuwa ni masaa mawili yamepita. Nilipata notification, lakini baadaye nilipokuja kuangalia ndani ya masaa mawili ndio nikaikuta trending. Ilikuwa namba 29.
Yep. Baada ya kuachiwa nadhani iliachiwa saa 2 mpaka saa 4 tulikuwa namba 29.
Okay, sawa.
Yep.
Ndo hayo ya masaa mawili.
Yep.
Mlifanya fanyaje ndugu yangu mkaingia trending kwa kasi hivyo? Kuna watu wanahisi kwamba labda huenda Konde kwa sababu anasifika kwa maroboti, huenda Tunda naye pia amepambana huko.
Mimi katika maisha yangu yote ya muziki sijawahi kutumia roboti. Sijawahi kumtumia roboti. Sababu gani? Roboti inamdumaza mwanamuziki, anajiona kama mimi ile ni level yangu, kumbe sio level yake.
So kwa.
Ya, kwa hiyo mimi napenda sana mtu bora hata upate wadogo lakini unajua ni wa kwangu, kesho niongeze, kuliko kupata wengi afu sio wa kwako.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi kwenye muziki situmiagi roboti, mimi mara nyingi natumiaga simu zangu na simu za washikaji wangu.
Yeah, kupambana.
Yaani mimi nina njia zangu za kufanya ili mtu afike. Njia zangu ni za kupambana na simu zangu na za washikaji wangu na watu wangu kuwaomba na sehemu zangu kufanya baadhi ya vitu vyangu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna roboti mkubwa, ni mule mule roboti ndio usiki kabisa. Hata ukimwangalia, hata wewe ukiangalia. Kwa roboti akupeleke kwenye trending, unajua. Roboti ataongeza viewers.
Yes, alright.
Trending akupeleki. Kwa hiyo angalia ile pale imeenda trending yenyewe.
Sorry.
Haijapelekwa na nini na roboti mkubwa. Na kwanza hilo sumu, mimi management yangu hakuna jambo la roboti. Na mtu yote atakayetoa wazo la roboti, huyo nitamwona manager finyu sana.
Anaondoka, unamnyima na kazi.
Yaani itakuwa manager finyu kwa sababu usimuongope msanii, msanii mpe namba zake. Mpe na maana namba zako ndio hizi. Twende.
Hapo ndo kwetu.
Tukomae tuziongeze, sio tukomae tuzipunguze. Wewe kuongea robot ni kuzipunguza. Una mimi na milioni, kumbe una laki tu, milioni hujafika.
Hata laki hujafika pia.
Sasa umeona sasa. Kwa hiyo cha msingi tufanye mziki mzuri tu. Milioni hizo milioni 2 utazipata tu kama unafanya mziki mzuri. Mziki hauongopi bro, ukifanya mzuri.
Yeah.
Na mziki mzuri haufi. Ukifanya mziki mzuri utaendelea kuwepo tu na utapata hizo viewers unazotaka wewe zaidi na zaidi.
Mambo yataenda.
Yep.
La mwisho hapa tunafunga kabisa. Kwenye kwa Prodi watu, kuna baadhi ya watu waliniambia Has_Billion DM, lakini hii mara baada ya sisi kuipost wakawa wanahitaji kwenda kuitafuta, wanaikuta kwa hamu kwa Konde. Ni tukawa tunajiuliza kwa nini pia, na mimi nilishtuka kwa nini haikuuploadiwa kwa Tunda, ilienda kwa Konde.
Hilo lilikuwa wazo letu baada ya kuona jamaa amejitoa sana kwetu.
Yeah.
Tena mwenyewe anasema, video yenu bwana nyingi yekeni tu, mtaniambia nini tunaachia, mimi nitasaidia kupost.
Usisahau kusubscribe, kulike